Here.
Inakuwaje?
How you doing, man?
Unyama umepoa sana mwanangu.
Yo, cool, bro. Yeah, I know because not kimya, nipo kama hivi you see my handsome nini like now, so I'm here, so nipo yani everywhere every day because sija
Siku hizi umekuwa kimya ndugu yangu. Eh. Au sio?
Bwana, by the way umependeza sana mzee.
des. Asa mimi si mnyama au juagi.
Amo, kumekuwa na maswali mengi sana hususan mitandaoni baada ya kuonekana umempost yule mtoto. Mtoto wako kweli?
What? Kama umenichanganya hivi.
Alimpost sana mkali wenu.
Eh?
Tunamchanganya vipi? Tunakuchanganya vipi?
Mkali wenu alimpost sana, anasema mwanao nini?
Ah, basi muulize. Mimi si ukimuuliza itakuwa better than kuliko kuniuliza mimi because mimi sijai sharing of anything, so sasa sijui kama naweza nikaongea sana, unajua ile.
Tupo wewe na wewe hapa. Tufahamishe, nifahamishe. Kwa hiyo sio mwanao, ni mwanao.
Ah, ungemuuliza mtu umesema kuna mtu kamposti, muulize mtu ambaye alimposti, unajua. Sasa ukiniuliza mimi kwa kama nashindwa kuelewa ni unajua zile. Yeah, afu unajua saizi mimi siangalii sana mtandao, unajua
Au sio?
Hivi mtu akisema Harmorapa amepotea unamtafsiri vipi?
because unajua sasa kupotea ndo nini?
Kuna game ya muziki Bongo.
Wapi? Wapi? Ah, Bongo. Mimi niko mbele.
Ah, uko mbele zaidi.
Kwamba upepo wako, unasikia Harmorapa kwamba upepo wako umechukuliwa na kina Baba Levo, akina Mwijaku, wakina Doto Magari.
Eh. Nani? Ah, wewe usilinganisha, usilinganisha.
Kina Doto Magari amechukua upepo wako mwanangu.
Upepo gani? Yaani upepo wangu mimi uchukue mtu mwingine?
Unajua kuna kipindi ulikuwa unakimbiza sana wewe.
Kivipi? Nani? Mimi ndo king. Umeelewa? Yaani mimi ndo king au unazungumzia bro da, sitaki unifananishe nao kwa sababu kila mtu ana kitu chake unajua. Yes.
Oh, Alikiba sio king tena.
Kwamba wewe ndio king.
Eh?
Alikiba sio king.
King.
Eh.
Ah, mi king wa vitu vyangu umejua. Alikiba king wa vitu vyake na mwingine atakuwa king wa vitu vyake umejua.
Okay, sawa.
So, kwa hiyo eh?
Harmorapa ni king wa nini? Wa king wa nini wewe?
Yeah, king of rap, man.
Au una rap sana eh?
Yeah, man.
So unavyoona una rap unaweza ukampita maybe mtu kama Young Lunya.
Ndo nani?
Young Lunya mbuzi.
Ah, goti. Talk about goti, you talk about donkey, monkey. Eh?
Kwamba yani mfahamu Young Lunya.
Kweli Young Lunya, ni kweli Young Lunya ni king of new generation.
Mbona mnalazimisha? Ah, sijui. King of generation, of course sidhani kama anaweza akawa yeye because so many artists you do better. So kwa hiyo huwezi ukasema ni yeye.
Watu wanasema kuna watu wamejitolea kukufundisha English course, wanasema Kiingereza chako bado sio kizuri.
Ah, because I know English. No problem for everything. So you can do everyone you check me in order to teach me English. So
Unaweza kumpa moyo Wema kwa Kiingereza kwamba no pia kwa sababu
yeah, I give my hope. Yeah.
yeah.
Yeah. Sasa kinini yani ni hao nimpe moyo yani. Kwa sababu moyo mimi naye mwenyewe hapa sana mpaje moyo.
Mpe moyo kwamba
Wa kwangu mimi nimpe, afu mimi nikate pumzi au?
Mpe moyo Wema kwamba watu wanasema anamlelea sana, anamlea Whozu, yani anamaliza chakula cha manunu pale.
Ah, I'm like
Hebu mpe moyo kwa Kiingereza kwamba usijali.
usema hivyo usijali tu.
Au usijali kwamba mtapendana, mtaoana, mtafunga ndoa.
usijali bwana, mtapendana na Oz.
Yeah, of course, I mean, one day it will come to marry, also to marry Wema. So in order to move forward, in order to combine together to make a family. So kwa hiyo I wish one day, I believe that in the God, everything is possible.
Bwana, hawa umeona watu wanajiita matajiri alafu wanapanga vimbao bwana.
Niliwaambiaga au
Swala la vimbao unaichukuliaje? Kwa sababu kuna mwanetu mmoja bwana ameumbuka hivi karibuni, anakuwa na Chief Godlove.
Chief Godlove anasema anapanga sana vimbao.
Anapanga sana vimbao bwana.
niliwaambia toka wale kuna matajiri wale wengine wengine wale nini, unajua matajiri wa TikTok wao wanakuwaga mbwembwe fulani, unajua sema ndio sijajua labda ndio link yao na hao kutaka kuja kuonekana, unajua kwenye ile face za watu au publicity za watu. Kwa hiyo kila mtu anakuja na aina yake, unajua ile. Yes, kwa hiyo hata pia ni kitu chake, kwa sababu mpaka wewe unakaa hivi unaniuliza swali about huyo nigga, so lakini sio mchongo sana, kwa sababu unapotoshaga jamii, afu unaonekana una hela au unajaza watu vitu fulani vya uongo vya yani ujinga, unajua zile sisi, unajua siku hizi mimi nashangaa mtu unakuta anataka eti kutrend au anataka kutafuta famous kwa kutukana tukana, sijui matusi matusi, hajawahi kufanyaga hivyo vitu, unajua. Ndio maana nasema mimi bado am a king. Ndio pale unafanyisha sijui Mwijaku Baba Levo sijui Doto Magari, nikaona kama unafanyisha na vitu ambavyo wewe mara nyingi ni matusi tu matusi tu, mpaka mtu fulani afanye hivi utasikia yule. Sitaki kuongea kwa sababu sijawahi kutumiaga lugha za hizo, umeelewa? Lakini wao wanazitumia sana, na hata makomedi wajinga wajinga wa sasa hivi wa TikTok nao watu wa kama mambao mbao nini, lugha fulani ambazo unaona Ila sometimes bidi usikilize kwa sababu au uangalie afu upite hivi kama una peruzi tu, kama unavyosoma daftari, kitabu nini, unajua zile. Kwa unaangalia tu kwa sababu sometimes tunaweka bando, tunatumia social network kwa sababu tunajua tuko katika hii dunia, unajua. Kwa hiyo lazima upitie pitie, uangalie, ukiona is better is not better, nothing. Kwa hiyo unapotezea tu.
Sasa watu wengi walikuwa wanamtagi pia Tajiri Chui kwamba inawezekana naye anatumia vimbao.
Kwani ndio wale wale tu, ndio watoto kizazi cha TikTok hicho.
Sababu akasema bado wewe.
Na anatumia mbao.
Anatumia sasa mimi na anatumia kwa sababu neno
Lakini watu waje kuona kama anatumia mbao, wanaona dola.
Wanasema na hela za kweli, dola nyingi.
yule ndo yule hamna kitu yule bwana yule. Tajiri Chui.
Tajiri Chui.
Tajiri Chui hawezi kutumia vimbao yule, yani kwanza anatumia na yeye wale wale tu wote wale.
Kwani siku ile mkali alimpa pesa kiasi gani kile?
Sasa mimi niliona, mimi nilikuwepo.
Alimpa milioni 2 mkali.
Uliona?
Mimi unaijua unaisikia. Mimi nimehesabu hivi mara mbili tu, shika ya kwanza yani kama 10,000 13 4 fulani pale.
Ushauri wako Harmorapa ni upi kutokana na watu ambao wanatumia vimbao?
Bana tunaona Tajiri Chui anaingia hapa. Bana Harmorapa tunaona Tajiri Chui anaingia hapa.
Tajiri Chui anaingia
Ulikuwa unamzungumzia hapa kwamba yeye hatumii vimbao. Unaona Tajiri Chui anaingia basi kwa
atumii mbao.
Ana mbwembwe dogo huyo. Ana mbwembwe.
Kama kakuona hivi.
Na mimi namuona sasa nini yani? Na mimi namuona yani. Kwa hiyo sasa nifanyeje yani? Nishtuke au nigwae?
Tuone kwamba naye anatumia vimbao au hatumii vimbao.
Anatumia.
Anatumia vimbao? Kweli?
Au atumii?
Wanasema hatumii, ngoja aje, ngoja aje.
Ngoja aje tumuulize hapa. Ngoja afike tumuulize kabisa hapa.
Chui njoo bana huku tuone vimbao au sio vimbao.
Anachui tajiri huyo lakini.
Tena
Tajiri huyo, tajiri Chui.
unabadilika.
Tajiri Chui huyo. Ngoja aje hapa tajiri kwanza ni. Yeye atumii vimbao. Yeye sema tu utakuta ile
Harmorapa si umesema anatumia mbao?
anatumia vimbao sasa.
Anatumia mbao kwa hiyo.
Atumia mbao wale wale wote wale.
Alafu anaweka juu vile.
Yeye anaweka tena manani mataulo zile taulo zile. Yeye anaweka mataulo, anakatakata taulo nzito mzito zile.
Anaweka taulo sio mbao tena.
Sio mrea yeye, sio mbao, yeye ni taulo pale live, yeye anaingiaga anaonyeshaga hivi.
Ngoja asogee.
Nini? Hapo
Tajiri njoo hapa bana.
Sogea kwa hapo bwana. Kama kaa. Fresh.
Mambo inaje?
Sogea kwa hapo kwanza.
Sogea bana hapa.
Ah.
Harmorapa anasema kwamba
Eh.
Ni miongoni
wewe pia unatumia vimbao kama Chief Godlove Mwenda. Iwe Chief Godlove huyo tajiri wa TikTok.
mwa watu ambao wanatumia mbao.
Hebu mthibitishie kwamba utumii vimbao.
Mbao.
Kumekuwa na sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya watu wanatumia vimbao kuonyesha kwamba wao wana pesa nyingi. Harmorapa tumepiga naye story hapa, amesema na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatumia hizo mbao. Kuna ukweli wote?
Unajua hiyo kitu sijaifuatilia sana kiundani unajua. Umeona sijaifuatilia sana kuhusiana na kutumia mbao, labda sijajua, sijaifuatilia vizuri. Yeah.
Watu wanasema kwamba na vibox wanasema kwamba leo ukiwa unaingia live pale kwa motivate watu watafute hela na nini, kuwaingiza katika vyama fulani, unakuwa unatumia mbao.
Atumia viboksi.
Sasa sijajua, hebu Harmorapa mwambie anatumia mbao.
Hapana, mimi sijawahi kutumia mbao. Mimi bwana
Umesema anatumia mbao hapa.
Mimi
Lakini rafiki
Umesema anatumia
sijaongea, au tajiri bwana.
mwanao Harmorapa amesema
Tajiri atumiagi mbao Chui.
Harmorapa unabadilisha tena?
Sasa mlikuwa mnalazimisha kwamba Tajiri Chui anatumia, nikasema mimi hatumii.
Tumekulazimisha.
Kumbe nyinyi ndio mmemlazimisha ongee kwamba mimi natumia mbao bwana.
Sisi tumemuuliza hilo swali akasema kwamba Tajiri Chui naye yumo katika hilo listi.
Ah.
Kwanza mbona amepoa au?
Hapana bwana.
Kwa hiyo tunataka
Japo anachani ndosho.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
kama Tajiri Chui atumii mbao, hebu akutuweza kibunda hapo kidogo.
Hatumii mbao. Hebu tuonyeshe hata kibunda basi, watu wanataka kuona kweli
Tuoneshe.
Haraka.
Kibunda.
unatumia mbao.
Sasa
Ghafla bin vu mtu anaomba kibunda.
Sasa sikilizeni kwanza. Mimi nataka niulize kitu kimoja.
Ishu hapa.
Harmorapa, unajua Harmorapa yeye mwenyewe nadhani Harmorapa hapo kwanza nimekuja kwa kustukiza, si ndio? Sikuwa na taarifa yoyote, mimi nitoka kwenye kituo cha watoto yatima pale. Kidogo nilikuwa natoa sadaka, sio unajua misaada, kutoa misaada.
Mama, mnasikia tajiri huyo? Wewe ndo tajiri huyo sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio nimetoa mtu.
Wewe ndo tajiri huyo, atumii vimbao.
Lakini Harmorapa ulikuwa unampinga mwanzoni.
Ulikuwa unasema
Sasa serikali ninja ya kamera, kwa ninja ya kamera sio bongo tunaishigi hivyo.
Kwa hiyo ashaamini kwamba ni tajiri kumbe.
Mtu unaweza ukamuonga afu wewe ni tajiri sasa.
Unatumia vimbao lakini
Ashaamini.
Wewe tajiri, wewe tajiri.
ili ukiachana nayo yote unajua
Wewe tajiri.
Ashaamini kumbe.
umetoka kwenye kutembelea kituo cha watoto yatima.
Ha?
Sasa sikilizeni, kwa sababu ameshakubali mimi tajiri.
Wewe ni tajiri baba.
Nataka nifanye kitu kimoja.
Wewe ni tajiri baba.
tuonyeshe.
Anionyeshe simu anayotumia, mimi nataka nimnunulie iPhone. Mimi nataka nimnunulie iPhone.
Ai baba hapa. Mimi sina simu. Mimi sina simu sasa.
Hebu unatumia simu gani?
Mimi sina simu, ninunulie iPhone hilo tambo hilo.
Mimi nataka nikununulie iPhone.
Ai, mimi sina simu sasa.
Kabla iPhone kwanza.
Mimi sina simu, ninunulie iPhone baba.
Hebu kwanza upate hela kula kwanza, upate hela kula kwanza.
Mimi sina simu, ninunulie kwanza iPhone.
Meneja mpe kwanza meneja hela kula huyu bwana.
Nipe kwanza, nataka iPhone.
Huyu hata simu sasa hivi yani.
Mimi sina simu babu.
Hata simu una?
Sina babu.
Hayo upata kwanza hela kula.
Chukua kwanza hela kula. Chukua kwanza hela kula.
Chukua hela kula lini?
Chukua hela kula hapa. Mpe kwanza hela kula.
Ah, ngoja nikwambie, ngoja.
Sio vimbao hivi kweli?
Sio mbao hizo.
Sio vimbao hivi.
Sio mbao hizi hela bwana hii.
Hebu angalia.
Hela gani sasa angalia. Unasema tajiri
Hebu
Shika hela ya kula wewe.
hii jamani ngoja tunahesabu huyu tajiri kwa yaani
hela kula hii.
Hajakupa tajiri, nimekupa mimi. Hiyo hela ya kula.
Hiyo katoa meneja.
Hela
Mimi nakuingiza benki moja kwa moja.
Benki akaunti yangu juu nikurajia nikupe akaunti yangu.
hiyo hela
Unanipa akaunti ama nakuingizia? Hiyo ya kula.
Nikupe akaunti ya benki.
Angalia kwanza umepewa ya kula shilingi ngapi umepewa hizo?
Ngoja kwanza.
Hizo laki si
Ngoja laki ikifika na kunya hapa hapa.
hebu hesabu hiyo.
Yaani tajiri lakini ikifika laki na kunya hapa hapa angalia.
Hesabu hiyo, hesabu.
1 2 nikuja kusabia kwa Kiingereza 1 2 3 4 5 6 7.
kupa hela ya kula. Oya.
Yaani
Huyu anakubali huko anatoka, anakubali huko anatoka.
ngoja kwanza. Ngoja.
Najua akipata hela nyingi anaweza akanikataa tena.
Mimi sasa nimpe nani? Nimpe kadi ya benki hapa.
Huyu kama Mwijaku tu unaona
Nimpe kadi ya benki aniingizie.
eh? Kadi ya benki mimi nipe. Mpe meneja hapo, mpe meneja kadi ya benki.
Na message isome hapa kwangu kwenye phone sasa hivi.
Unaingiziwa hela kula kwa unaingiziwa hela kula, unaingiziwa hela kula.
Yaani sasa hivi yani. Ndio kama hapo ndo tunaamini kwamba yeye ni tajiri. Unaona mimi simpingi saa hizi, lakini kwa nampinga, lakini bado asipoingiza bado nitaendelea kumpinga. Wale wale wa vimbao mbao tena maboksi.
Ameshaingiza hela.
Hii hela umepewa ni halali lakini sio kimbao, sio vimbao, si ndio?
Unaona tena vini macho. Je, kuna hela inategemea.
Hiyo sio hela, yani ni hela ya kula.
Ngoja.
Hiyo ni ya kula umepewa
Hela ya kula shilingi
Wanasema
hela kula.
ngapi? Shilingi ngapi hela ya kula?
nimesema kwa Kiingereza 1 2 3 4 5 6 tu. Yaani ana tajiri.
Ah, umeona kapewa hela kula, kapewa hela kula.
Hela ya kula mchana huu 10,000 ndogo.
Sasa kwani mimi nakula shilingi ngapi? Bro, mimi natumia in term of dollar bro. Seriously.
Kwa siku natumia shilingi ngapi Harmorapa?
In term of dollar bro.
Kula kwa siku.
Yeah, $200 natumiaga, unajua ile for lunch.
Ndio. Basi
Yeah, unajua sasa anaponiambia kitu
Dola 200.
sikilizeni,
Basi wage kidogo maana
kwa sababu unajua mimi nilikuwa hapo kituo cha watoto yatima kidogo, nadhani ndio hiyo ile aliyobaki nao meneja kwenye mfuko. Sawa, mimi nilikuwa nawasaidia hao vijana watoto yatima,
Hawana hela. Yaani niamini mimi sasa.
hawana hela.
umeona?
Wale wale vimbao wale.
Hawana hela. Wale wale tu vimbao.
Sikilizeni, huyu nishamgundua kama Mwijaku. Sio vizuri? Huyu ni kama Mwijaku sasa hivi.
Hakuna.
Anakuja afa anatoka. Kwa sababu unajua mimi nashikilia ile kauli ya kwamba
Nimpe kadi ya benki tajiri, nikupe kadi ya
Haina shida.
mtu anatakiwa
benki
Ah, wewe nikabidhi kadi.
tenda wema
niingizie sasa hivi hapa.
Haina shida, wewe nikabidhi.
nenda zako. Mimi ndo naendaga hivyo. Mimi bwana, mtu yote nikimsaidia kwa maisha yangu.
Harmorapa.
Ngoja niingizie hii.
Wakati
Kadi hii hapa.
Tia onesha namba watu, unakuonesha private.
kadi hiyo, kadi hiyo, si ndio?
Itilie alafu ni message simu hii hapa.
Hii hapa na kuingizia.
Ni mwadanganya sina simu. Hapa hapa ingia message kama nyinyi mbele ya waandishi.
Nisikilize. Nisikilize ninachoongea. Hapa mimi namuingizia iPhone 14 bei gani?
Kama ni kadhaa hiyo.
Milioni 3, si ndio? Mimi namuingizia milioni 3 leo. Kesho Harmorapa, waandishi wa habari utawaita wewe mwenyewe, sawa? Waite waandishi wa habari waonyeshe iPhone 14 15 hiyo, sawa? Mimi nakuchukua iPhone 15. Si umeelewa?
Harmorapa umelipitisha hilo.
Sasa kadi hii. Mimi sipitishi mpaka kadi hii hapa hii ingie, aingize sasa hivi hapa, isome kwenye simu yangu hii sasa hivi.
Mimi naingiza hiyo hela kesho, naingiza hiyo hela kesho.
Mambo ya kesho. Tajiri ana kesho.
Nisikilize, nisikilize. Ingekuwa hii kuku nikupe au hii hapa hii.
So unipe nini?
Sawa? Nisikilize. Ndio maana nasemaje mimi sitaki kukupa kuku. iPhone ninazo hizi hapa, kuna nyingine hapa. Chagua kama unataka sasa hivi, chagua hizi kati ya hizi mbili. Ipi nikupe? Kama unataka ushikilie tu hizi mbili, chagua moja hapo
Mimi na simu because
Harmorapa bahati hiyo.
nikupe.
Bahati ndo nani?
Chagua.
Bahati ndo nani?
Chagua simu moja hapo.
Chagua moja.
Siwezi kuchagua simu kwa sababu
Anaona aibu. Jamaa sikilizeni. Kesho atawaita, kesho
Wewe aweke hela.
nimetoa kadi.
atawaita, sikilizeni.
Alisema ananitumia kwenye nani kupitia akaunti yangu ya benki.
Kesho atawaita kesho.
Nimetoa kadi waniingizie.
Mimi naenda kumchukulia mpya jamani. Siwezi kumpa kuku.
Tuone message mbele ya waandishi wa habari, mu prove this.
Kesho naenda kumpa mpya.
Umeelewa? Yaani mthibitishe afu muwapelekee. Sasa hapo ndo nasema kweli ni tajiri.
Sasa hivi tuko mbali na maduka ya kununua simu.
Hebu jamaa
Mimi sitaki kumpa hela.
Sasa sisi una sim kadi?
Mimi sitaki kumpa hela sasa hivi sababu naweza nikampa hela kumbe unakuta na matatizo mengine. Unakuta anadaiwa kodi nafanyaje atakosa kununua simu. Mimi kesho tunaenda dukani.
Haya bwana, umepoa tajiri, umepoa. Umepoa tajiri.
Kwa hakika. Kwa hakika.
Umepoa tajiri. Nakunyoshea magoti, napiga magoti tajiri. Umepoa baba.
Kwa kuwa umesalenda.
Umepoa.
Kwa kuwa umesalenda mimi naenda kukuingizia milioni mwanangu. Milioni.
Japo jinsi 10,000 kiatu cha mtumba cha Karume.
Na kuingizia milioni, na kuingizia milioni.
Jinsi 10,000 kiatu cha mtumba cha Karume, lakini nimempiga magoti. Ana hela bosi tajiri.
Bwana, ndugu zangu, huyu anasogea taratibu, atakubali, atakubali.
Unaona yuko soft soft siku hizi. Sio vimbao kabisa huyu. Huyu vibox sio vimbao.
Na nyinyi waandishi wa habari, mkisikia siku Harmorapa amelala njaa na matatizo yote ya kodi, mtafute, tuchukue namba zake za simu.
Huyu vibox.
Yaani siku yote mkisikia na matatizo yote kwenye maisha yake, mtafute wana, msiwaze.
Oh.
Harmorapa anasema amevaa vyeni.
Asa hata ni tajiri lakini alinganisha ni vitu vyangu nilivyokula mimi tu.
10 cheni 10,000.
Sasa angalia.
Cheni, unaona cheni? 10,000 asiwatishie jamani, asiwatishie hizi cheni 10,000.
Harmorapa.
Karume buku 5 mimi nimeuza mtumba bro.
Viatu vimeisha hivyo.
Tumalize neno la mwisho kwa Tajiri Chui. Tumalize neno la mwisho.
Atajiri Chui? Au tajiri?
Basi.
Tajiri sio viboksi wala sio vini macho, japo kuna maigizo.
Ashakubali jamani, ashakubali. Ashakubali, ashakubali. Unajua kwa sababu gani akakubali?
Unajua alikuwa anachanganyikiwa zamani, matajiri walikuwa wengi sana TikTok mtandaoni, umeelewa? Lakini sasa hivi wameshajidhihirisha tajiri ni nani, tushamjua nani.
Tushamjua.
Watakuja tu wote.
Tajiri ukapumzike.
Yaani ngoja kwanza tajiri.
Bwana, imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Tajiri mbona unaondoka ona mbambamba? Nisikiliza sasa tajiri. Yaani mfano mtandao wenu wa TikTok kulikuwa na wengi wanapigaga sana makelele kuhusiana na mambo ya utajiri na nini na nini. Mimi nilikuwa nachunguza chunguza tu na zoom afu natokaga hivi. Lakini wewe ni tajiri. Unaona, so wale ambao hatuwasemi tutawapa faida, lakini wanaeleweka.
Ato.
So mwisho wa siku wewe ni tajiri. Ya nice hapo mtoka hapo kusaidia hapo.
Ya utoto yatima ya.
Nilipita nilikuona mdogo wangu, nikasema okay fine, ndio ile jambo la heri kusaidia watoto yatima, kwa sababu unajua anapokuwa mtoto yatima siku zote anaposaidiwa hata Mungu anakubariki zaidi.
Ndio. Sahihi.
Unaona, lakini kama unatumia viini macho.